Michezo ya Simba na Yanga ambayo wamecheza katika juma hili limeweza kuleta matukio makubwa mawili. Tukio moja kubwa likitoka mitaa ya Msimbazi ambako walikuwa na mchezo dhidi ya TRA United siku ya jana, lakini mchezo mwingine ni wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji, tena kwa mchezaji Mudathir Yahya Abbas ambaye alikuwa man of the match. Matukio gani hayo ambayo yametuleta sisi tuweze kuyajadili tunayo hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Alois Sagara. Kabla hajaanza kukupitisha matukio ambayo yametuleta kwenye hii meza kuyajadili ya vigogo viwili wa Tanzania, Simba na Yanga, ambao wamefanya kwenye michezo yao ambayo ilikuwa ni TRA United siku ya jana dhidi ya Simba, lakini mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Nikujuze tu taarifa njema kutoka Tannice bana. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ili uweze kujipatia pool table bora, unaweza kuwasiliana na namba zinapitishwa hapo chini. Zingatia neno ni bora alafu na ni za kisasa. Hawa ni wazee wa kuzisambaza na kuzitengeneza. Namba zao zinapitishwa hapo chini bana. Hebu wasiliana nao ili uweze kujipatia pool table bora kabisa, bora kweli kweli. Alois Sagara.
Yes, unajua umetaja vitu viwili hapo, kisasa na bora.
Na ubora
Sasa pool table za Tannice bwana imekidhi vigezo vyote hivyo viwili.
vyote.
Ni pool table zenye ubora wa hali ya juu, lakini pia ni pool table za kisasa. Ukianza kuangalia muonekano wake, decorations ambazo ziko pale, inakuwa inavutia zaidi. Na kuna mabosi bwana wanamiliki biashara zao hapa mjini. Sasa wanatamani wakati wateja wao wana refresh, wao wana refresh kwa kucheza pool table, na pool table ambazo zinatumika ni za Tannice bwana, kwa sababu zinavutia na ni za kisasa zaidi.
Table bora. Ni za tano.
Kwa hiyo namba zinapita hapo chini, wawatafute bwana Tannice waweze kujipatia pool tables zao safi zaidi, waweze kuenjoy zaidi.
Tukisema tuwazungumzie Tannice hatuwezi tukamaliza, kwa sababu wana vitu bora na wanavyovitengeneza na kuvisambaza.
Yes.
Namba zao zinapitishwa hapo chini, unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia pool table. Nilianza kwa kuzungumza kunako mechi mbili za vigogo wa Tanzania wa soka, unaweza kusema Simba na Yanga, ambako siku ya jana katika mchezo wa Simba dhidi ya TRA United kuna matukio ambayo yalitokea, hasa mastoati wa klabu ya Simba na mastoati wa TRA walikuwa wakigombana. Inasemekana ni hizi imani za kishirikina. Kwanza mtazamaji aweze kuwashuhudia, alafu sasa tukirejea sasa tuende tulizungumzie tukio lingine, ila kwanza tulitazame la TRA United dhidi ya Simba Sports Club. Naam, hawa ni mastoati wengi wanaojua kwa mabouncer wakipigana wakijaribu kurushiana ngumi. Hapo unaona maaskari wanaingilia katikati kukataza ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea hapa na hapa na pale, wengi wakisemekana ni kunako hizi imani za kishirikina.
Yes.
Alois Sagara, mpira wetu unaelekea sehemu gani kwa hivi vitendo ambavyo tulikuwa tunavishuhudia kiwanjani, hasa hili?
Unajua mpira wetu bado una safari ndefu sana, ndio uhalisia uliopo. Licha ya kwamba wengi wetu tunauona, tulianza kufuatilia miaka hiyo mpaka hivi sasa tunaona umepiga hatua kubwa, lakini kwenye kupiga hatua kubwa bado kuna vitendo ambavyo tangu miaka hiyo mpaka hii leo havijawahi kubadilika na bado watu wanaendelea navyo, haswa haya maneno yanayosemwa kwamba vitendo vya kishirikina, mambo mengi yanakuwa yanaendelea, kunakuwa na migogoro mikubwa.
Ndio. Ndio. Mshirikina.
Kwa hiyo mpira wetu unaelekea, yani ndio unapiga hatua, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo bado yanauchafua mpira wetu. Tunapiga hatua lakini bado tunaondoka au tuna move na vitu ambavyo vina negative effect kwenye mpira wetu.
Ndio. Na hilo lilikuwa ni tukio la Simba dhidi ya TRA United ambao mabouncer hapo ukionekana wakipigana, baadhi ya maaskari wakijaribu kutetea au kuamua ugomvi uliokuwa unaendelea. Tuachane na hilo la Simba, lakini tulitazame la siku mbili kabla la mechi ya TRA, la mechi la Yanga dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza, ambako kulitokea hili tukio la Mudathir Yahya Abbas. Kama unavyoweza kulitazama vizuri, ni akimpiga mchezaji mwenzake kiwiko. Mudathir alikuwa wa kwanza kutendewa madhambi, alivutwa jezi alafu akaamua kulipizia kwa nyuma, akamchezea, akampiga kiwiko ambacho kama unaona unaweza kuitazama hapo, ambao wengi sasa hapa kamati ya masaa 72 hapa inahusika kwa vyovyote vile. Mudathir Yahya Abbas, ukiachana na kiwango bora alichokionyesha kwenye hiyo mechi dhidi ya Pamba Jiji, ukiachana na kiwango alichokionyesha dhidi ya Tanzania Prison, lakini hii haiwezi kumuondoa kutopigwa faini na adhabu juu yake kwa kanuni zinavyosema za ligi kutokana na kitendo alichokifanya na scenario nyingine zikiwepo. Tuanzie hapa.
Yes.
Mudathir alikuwa na kiwango bora kwenye mchezo, lakini hili kosa ambalo alifanya, nafikiri mtazamaji huenda ambaye hakulishuhudia, wengi wanajua mpira ulikuwa ni kitendo cha haraka, wengi hawakubahatika kulishuhudia, lakini ila hapa atakuwa analitazama vizuri kwa picha na analiona vizuri, na kama hajabahatika kuliona anaweza karudi tena kulitazama tena tukio hilo kwa uzuri zaidi.
Yes. Ukitazama ile move, Mudathir ndo alianza Kuvutwa jezi na mchezaji wa Pamba Jiji Sambodi Abraham Ibrahim.
Ndio. Jezi ndio, Pamba
Yes, ndo alianza kumvuta jezi Mudathiri Yahya wakati Yanga ikienda kushambulia.
Abraham Ibrahim ndio. Ndio.
Sasa reaction ya Mudathiri ndo ilikuja kulipiza kwa kiwiko ile kwamba ondoka niachie jezi yangu.
Kulipiza kwa kiwiko. Ndio.
Unaona? Sasa ile Abrahamu akaenda chini na mwamuzi akawa amefanya maamuzi mengine. Lakini tukio ambalo lilipelekea Mudathiri kureact vile ni tukio la yeye kuvutwa jezi.
Mengine. Ndio. Jezi.
Tukio ambalo mwamuzi pamoja na wasaidizi wake walikuwa hawajali ng'amua. Kila kitendo cha Mudathiri kupiga kiwiko, ukamwona, unatazama pia kwenye video, Abraham alikwenda chini, ndio mwamuzi akawa amechukua maamuzi.
Ling'amua. Ndio.
Sasa kamati ya masaa 72 itakapokuja kuketi na ikafanya review ya mchezo, ni lazima hili tukio pia liwe kwenye orodha ya matukio ambayo pengine atakuja na hukumu kubwa zaidi ya ile ambayo mwalimu alifanya faulu ikapigwa kuelekea Young Africans.
Maamuzi. Ndio. Ya Young Africans.
Mmoja ya matukio ambayo yaliwafanya Simba wakamkosa Selemani Mwalimu kwenye michezo takriban mitatu ni kutokana na tukio la yeye kumpiga kiwiko mlinzi wa TRA United Andy Bikoko.
Mitatu. And kwakwa ndio.
Andy Bikoko alionyesha kumgasgas. Ile kitendo cha kumgas, mwalimu akareact kwa
Kwa kujibu.
kutaka kumpiga hivi, sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa kilivyokuja kutafsiriwa kitendo kile na kamati ya masaa 72, mwalimu alipigwa faini, lakini pia akafungiwa michezo mitatu.
Fine. Ndio.
Faini isipungue milioni 1 na isizidi milioni 10. Kwa hiyo Mudathiri Yahya Abbas pia anaweza akajikuta huko kwamba amefanya kitendo ambacho hakitakiwi mchezoni.
Ndio.
Mudathiri Yahya Abbas ndio umekwisha vutwa jezi na mchezaji wa timu pinzani. Ni kweli mlikuwa mnakwenda pengine kufunga bao kutokana na shambulizi lenu jinsi ambavyo lilikuwa, na mpaka mchezaji anang'ang'ana kukuvuta jezi, ina maana ameshatazama nyuma, wako wachache zaidi kuliko nyie ambao mnakwenda kuwashambulia.
Lilikuwa
Kwa anaamua kufanya kile kitu ili kuiokoa timu yake isikutane na dhahama.
kushambulia.
Sasa Mudathiri Yahya, of course, ni kweli umeshikwa jezi, dondoka chini, mwamuzi atakuja awasiliane na wasaidizi wake washika vibendera. Kama yeye hajaliona tukio, ataenda kumfuata kibendera either line 1 au line 2, ataenda kumuuliza, bwana, kwa tukio kama lile naona mtu kaenda chini, imekuwaje mimi nipita kidogo hii moment? Atamueleza, bwana, mimi nimelishuhudia vizuri kilichofanyika.
Kuna moja mbili
Abrahamu Ibrahim alimvuta jezi Mudathiri Yahya Abbas.
Mudathiri
Kwa mwamuzi atakaporudi kufanya maamuzi, atatoa either kadi ya njano au nyekundu, kama alikuwa ni mlinzi wa mwisho atapewa red card.
njano na
Sasa akishatoa kadi akaweka na faulu, ile imekwisha pale. Lakini kitendo cha kushindwa ile tukio kulitafsiri na kugundua chanzo kilikuwa wapi, kamati ya masaa 72 haitaenda tena kudili na tukio la Mudathiri kuvutwa jezi, bali itadili na reaction ya Mudathiri Yahya kupiga kiwiko, maana ndio kitendo ambacho kilikuja kuonekana cha mwisho.
tenda ya Mudathiri Yahya. Halo. Kwa tukio la Mudathiri Yahya basi mwamuzi alikuwa analitazama. Nilishangaa kwa nini alishindwa kulingamua mapema, au ilikuwaje Mudathiri akaamua kujichukulia sheria, tunaita anajichukulia sheria mkononi. Tulimuona the same kwa Selemani Mwalimu, naye aliamua kujichukulia sheria mkononi akaamua kulipiza, lakini anakuwa vitendo ambavyo havifai kimchezoni.
Yes.
Nilitamani kujua Alois Sagara, hivi vitendo vimekuwa vikitokea mara kwa mara. Tumetazama mechi nyingi ambazo zinazomalizika ni nadra sana mzunguko umalizike pasina mchezaji mmoja kuwa ametenda kosa ambalo litamgharimu kufungiwa michezo mitatu au michezo mitano. Haya matukio yamekuwa yanajirudia mara kwa mara. Tumeliona amelifanya Ibrahim Ahmad Bacca, alifanya Khalid Aucho, amelifanya Selemani Mwalimu, leo hii Diarra ambayo yuko nje golikipa wa klabu ya Yanga ni the same kwa kumkaripia mwamuzi, kunyoosha vidole na vitu vingine.
Yes.
Hivi vitendo kwa wachezaji wetu ambao tunaendelea kujisifu kwamba ligi yetu ni ya 4 kwa ligi yetu ni ya 5 kwa ubora, lakini wachezaji vitendo wanavyovifanya mchezoni hivi vinaleta taswira gani?
Kwanza nitazungumza kama nilivyozungumza kwenye ile scenario ya kwanza ya mabouncer waliopigana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya TRA United. Vinachafua mpira wetu, maana ni vitendo ambavyo havifai michezoni na havipendezi.
Mpira wetu ndio. Ndio.
Sasa nakuja kwenye hiyo point yako nyingine ambayo unasema kwamba matukio yamekuwa yakijirudia kwenye kila mzunguko, ni lazima kamati ya masaa 72 itakuja na taarifa ya aidha kumfungia mwamuzi, tena sio mmoja, wachezaji hawa kufungiwa, si kupigwa faini kama sio mashabiki, wachezaji au vilabu vyenyewe.
Kujirudia mara kwa mara. Ikae. Si.
Kwa hiyo imekuwa ni matukio ambayo yanatokea mara kwa mara. Kwa mfano kwenye tukio la Khalid Aucho, tukio la Selemani Mwalimu na Andy Bikoko, tukio la Djigui Diarra kwenda kumfokea mwamuzi, hiyo nitakuja ni separate kidogo.
Mwalimu Kwandi Bikoko.
Tukio la Mudathiri Yahya kupiga kiwiko kwenye mechi ya Pamba kumpiga Ibrahim Abraham. Kwanza ni maamuzi ya waamuzi kiwanjani ndio yanakuwa mabovu.
Ndio.
Endapo waamuzi wangekuwa wanafanya maamuzi sahihi, scenario inatokea, wanajua jinsi ya kutafsiri sheria, wanafanya maamuzi pale pale kiwanjani, Kamati ya masaa 72 isingekuwa na mafaili mengi zaidi ya kureview na kutambua kwamba hili ni kosa, alikufanyiwa maamuzi sahihi, pia kosa, sio, unanielewa?
Baada ya mchezo. Ndio.
Adhabu zinakuja kuwa nyingi baada ya kamati ya masaa 72 kufanyika kuja ku review michezo mbalimbali, ni kwa sababu unakuta wana mlima wa matukio.
Wa matukio, ndio.
Yote ni kwa sababu waamuzi kwenye michezo hiyo walishindwa kutafsiri vizuri matukio na kutoa adhabu stahiki kwa mchezaji. Kwa mfano, sasa hivi tunakaa tunajadili hii scenario iliyotokea kwa mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Yanga ya Mudathir Yahya Abbas na mchezaji Abraham Ibrahim.
Ya Simba, ya Yanga, Abasi.
Mwamuzi angechukua reaction ya kutambua kwanza tukio la Mudathiri kwamba amevutwa jezi na pale pale adhabu ikatolewa, aidha ni kadi ya njano au nyekundu kama ilikuwa mlinzi wa mwisho.
Jezi. Ilikuwa ni kadi ya njano ile.
Isinge, ina maana hata Mudathiri kitendo cha yeye kulia, maana jezi anamvuta ni kama sekunde 2 mpaka 4 hivi, mimi nimetazama hiyo clip, amevuta jezi yake. Sasa Mudathiri afuona imekuwa too much, bwana ananizuia au nisiende kufanya shambulizi, ndo aka react kwa kiwiko.
Akaamua alipi.
Ina maana kitendo cha mchezaji wa Pamba Jiji kuanza kuvuta ile jezi tu hivi, kutumia mikono yake kumzuia Mudathir Yahya Abbas asikimbie na mpira, mwamuzi alipaswa kutambua mapema, na maana tungeshuhudia kadi ya njano pamoja na Yanga kupewa faul. Lakini sasa tazama matokeo yake, kitendo cha mwamuzi kushindwa kutafsiri hivyo na kureact mapema kwenye tukio inakuja kuipelekea mzigo kamati ya masaa 72 ambayo itakuja na adhabu ya fine pamoja na mchezaji kufungiwa.
72.
Sijui unaona hasa impact yake inavyokuja kuwa kwamba mwamuzi kushindwa kufanya maamuzi mazuri kiwanjani wakati wa mchezo na kuja tukio kuja kurudiwa tena na kamati ya masaa 72, adhabu yake itakuwa ni tofauti zaidi.
Kufungiwa. Masaa 72
Hapo tulikuwa tunazungumzia endapo mwamuzi angetoa maamuzi sahihi na kwa wakati kiwanjani ni kadi ya njano pamoja na Yanga kupewa faul.
kiwanjani na kwa wakati. Ndio.
Lakini sasa njoo kamati ya masaa 72 haitakuja tena bwana Yanga akapige faul na yule mchezaji wa Pamba Jiji tumpe kadi ya njano. Hapana.
Ndio.
Watakuja tena kibao hapo kishageukia kwa Mudathiri Yahya Abbas.
Mudathir.
Aliyetenda wa kwanza ni Wapamba, ila kamati ikija itakuja tena na mtu alikuja kureact.
Kuria.
Mudathiri atakuja kufungiwa michezo isiyopungua 3 na faini isiyopungua milioni 1.
Moja.
Matukio mengi hasani ambayo mwisho wa siku yanakuja kutolewa adhabu na bodi ya ligi ni kutokana pia na maamuzi mabovu ya waamuzi pale kiwanjani.
Kiwanjani.
Ukija kwenye engo ya nidhamu ya wachezaji, hapa sasa tunasema ni individually. Pia naweza kusema pia imekuwa ni sababu kubwa zaidi ya hawa wachezaji kujikuta kwenye vifungo na adhabu au faini mbalimbali kutoka kwenye kamati ya masaa 72. Kwa mfano, scenario ya Djigui Diarra, ile ni individual, yeye mwenyewe, mchezo umetamatika, amekwenda kumfokea mwamuzi akiashiria kama anataka ampige.
Kumpa mwamuzi
Wachezaji mbalimbali pia wamekuwa wakifanya namna hiyo. Ina maana kwenye ligi yetu pia kwa asilimia fulani kuna wachezaji ambao bado hawajui kucheza kwa nidhamu na kutumia ile kauli mbiu ya play fair, my game is fair play ya FIFA.
kwa nidhamu. Ya FIFA, yes.
Hawajui kuishi nayo hiyo, kwa sababu ndio kanuni ambayo wachezaji wote wanapaswa kuzingatia hiyo, kwamba mchezo wangu mimi ni wa kiungwana. Sasa mchezo wa kiungwana sio kutoleana lugha za matusi, sio kuzozana na migogoro isiyokuwa na kichwa wala miguu. Hapana. Ligi yetu tunaposema ni ligi nambari 5 kwa ubora, yani tunapaswa tuhakikishe vitu vingi sana vinavyohusika ndani ya ligi yetu vinakuwa ni bora pia. Sio tunasema tu ubora umekuja kwa sababu ya vilabu vyetu kimataifa kufanya vizuri, kombe la shirikisho sisi na kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Vizuri.
Hapana, twende pia vitu vingine vianze kutubeba. Ndio maana hata leo tunakaa hapa tunasema tunahitaji pia kuwa na viwanja bora, ili mtu ukitaja ligi nambari 5 bora barani Afrika, hata viwanja vio vinasadifu kitu ambacho unakizungumza.
Bora. Ndio. Unakizungumza.
Ukisema ligi bora ya 5 barani Afrika, wachezaji, viongozi, nidhamu yao, the way wanaishi professionally, mbona Ulaya vitu hivi havipo? Kwa nini Afrika au kwa nini Tanzania?
Kwa nini Afrika?
Ni kwa sababu wachezaji watu wengi hawapiti kwenye misingi sahihi ya kimakuzi ya kisoka.
Ndio.
Wenzetu kuna timu under chini ya miaka 6, chini ya miaka 9, miaka 12, miaka 15, miaka 17, miaka 20, miaka 21.
Sita.
Sijui unaona hizo phases. Yaani mtu anakuwa kwenye makuzi ya kisoka kuanzia mdogo mpaka anakuja kufika kwenye peak professionally.
Makuzi ya kisoka. Ndio.
Anajua misingi yote, anafahamu jinsi ya kubehave akiwa ndani ya kiwanja, hata akiwa nje ya kiwanja.
Yeah.
Kuna baadhi barani Ulaya unatazama mchezo, kuna tukio linatokea unasema hili lingekuwa Tanzania, hili lingekuwa Afrika, hapa tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa sababu gani? Kutokana na ule ushikaji, ule usela usela ambao bado wachezaji wetu wako nao. Kuna wakati unajiuliza, hivi huyu Kulikuwa kuna namna gani mpaka anakuja kupewa kadi ya pili ya njano kwa kitendo ambacho amekifanya?
Kadi ya pili ya njano
Kwa mfano, jana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya TRA United, mchezaji Valentine Nouma alipata kadi ya pili ya njano akapewa na nyekundu akatoka nje almost kama dakika 10 na kitu hivi, 12, 13, dakika 90 kutamatika.
dhidi ya TRA. Valentino Nouma ndio. Za mwishoni ilikuwa. Ndio.
Sasa ile ukikutana na timu ambayo iko kwenye siku yake nzuri, kwa mfano jana Simba kitu ambacho kiliwaangusha ni intensity.
Ndio.
Wangekuwa wamecheza kwa nishati ile ambayo tunaijua kwamba Simba anacheza kwenye tempo hii, jana zile dakika 10 na kitu Simba angeweza pengine kupata bao akaondoka na alama zote tatu.
Tatu.
Sasa rudi uangalie, je, kadi ya njano walioipata Valentine Nouma aliipata kwenye mazingira gani? Unakuja kuangalia ni kwenda kumfokea mwamuzi baada ya kupewa adhabu kwamba hii ni faulu, umecheza vibaya, anakwenda kushout kwa mwamuzi, mwamuzi anatoa kadi ya njano. Hiyo ni ya kujitakia, kwa sababu huwezi kubadilisha maamuzi ya mwamuzi ambaye amekwisha yafanya.
Fanya.
Ukienda kumfokea inatafsiriwa kwamba ni kitendo cha utovu wa nidhamu, mwamuzi anatoa njano kukuonya. Kadi ya pili unakuja kuipata ndio ilikuwa sahihi zaidi kuipata, lakini ya kwanza ulipata vipi? Unnecessary cards. Kwa hiyo wachezaji wetu Hassan, nidhamu pia ni changamoto. Nidhamu ya wachezaji wetu baadhi, sio wote, wapo ambao wanajua jinsi ya kuishi na ile slogan ya FIFA, my game is fair play.
Wachezaji wetu ni ndio.
Wanajua kuishi nayo vizuri, ila kwa asilimia pia kama asilimia zaidi ya tuseme 30 mpaka 40 hivi umo kuna wachezaji wengi bado ambao hawajui kucheza professionally, hawajui kukubaliana na matokeo. Hii sasa ni kwa wachezaji, ni kwa viongozi, ni kwa mashabiki.
Pressure wakiprovokiwa.
Yani wanakwenda kiwanjani wakiwa na matokeo yao. Mchezo unapotamatika, mtu anaanza kufanya reaction ambazo hazistahili na hazipendezi kwenye macho ya watazamaji wa soka. Kwa hiyo taswira ya mpira wetu inakwenda kuchafuliwa kwa namna hiyo. Tunapaswa kuwavutia wawekezaji wengi zaidi. Leo hii tunasema tayari ule mzigo wa vilabu kulialia ukata, zile shida ndogo ndogo, saizi hakuna tena. Timu inakwenda kucheza Mwanza kwa mfano, na Mungu anatoka Lindi, anapaswa kucheza Jumapili na Pamba Jiji pale CCM Kirumba jijini Mwanza.
CCM Kirumba Mwanza.
Leo ni Ijumaa. Na Mungu ukute jana alishaondoka, leo yuko Mwanza. Sijui unanielewa? Hiyo yote ni nguvu ya kiuchumi. Zamani timu ilikuwa inafika leo, kesho mechi.
Kesho mechi.
Hawapati muda wa kufanya last training kwenye uwanja wa mchezo. Yaani mambo yalikuwa yako yani yamevurugika kweli kweli. Sasa saa hizi kuna hawa tunasema ni sponsors wameingia hapa kati, wamekuja kuweka mzigo mkubwa wa pesa.
Ndio.
Hizi shida ndogo ndogo vilabu havina tena. Sasa ili tuzidi kuona vilabu vyetu vikinehemeka zaidi, vikipata neema kubwa, tunapaswa kuilinda brand ya ligi yetu, kuiongeza thamani ili hawa wawekezaji wadhamini waongezeke zaidi. Leo hii kama kuna timu kwa msimu mzima inakuja kuwa imekamilisha msimu imekusanya milioni 800, timu ya kawaida tu hiyo, au milioni mia, bilioni 1 au milioni 600 hadi bilioni 1, tunapaswa tuongeze. Yani timu kama timu hata inashuka daraja imekusanya karibia bilioni 1 na point bilioni 2. Inawezekana, it is possible, kwa sababu ligi inapopanda thamani ndio hata nyewe mnapopata zile deals zenye thamani pia, kwa sababu yule anayetaka kuja kushirikiana na nyewe kufanya biashara tayari ameshatambua nyewe ni watu wa muhimu kwake.
Alois Sagara anamaliza hivyo kwamba asilimia 40 mpaka asilimia 30 mpaka 40 ya wachezaji wetu wa Kitanzania nidhamu yao ipo chini sana, au sio nzuri, au wengine hawazingatii ile fair play ambayo inatajwa na FIFA kwamba lazima izingatiwe.
Yes.
Taarifa ilikuwa ni hiyo ambayo ilikuwa inatoka mitaa ya Twiga na Jangwani ikimuhusu Mudathir Yahya Abbas, tukio lake alilofanya katika mechi dhidi ya Pamba Jiji ambako aliweza kumchezea mchezaji mwenzake kwa kumpiga kiwiko. Lakini taarifa nyingine ilikuwa inahusu klabu ya Simba ambao siku ya jana masteward wake waliweza kupigana na masteward wa TRA, mabouncer wa Simba tuliweke hivyo, na mabouncer wa TRA United. Ilisemekana walikuwa wanagombana kutokana na imani za kishirikina. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara aliyesimamia kazi, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.